Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usiweze kupitwa na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kukata nanasi kwa njia rahisi kabisa, lakini vile vile jinsi ya kulisave kwa njia ya kwa muonekano wa kuvutia. Nadhani unaweza ukaliona ukataji wake ni mzuri, lakini vile vile usevuji wake ni mzuri sana. Utahitaji nanasi moja, hili ni nanasi la size ya kati. Utaliosha kisha utalilaza na kukata sehemu ya chini. Kwa hiyo kama utakuwa na kisu kile ambacho ni chembamba kirefu na chenye makali, itakuwa ni vyema zaidi. Kwa hiyo utalilaza na kukata sehemu ya chini, sio sehemu ile ya kushikia, hapana, ni sehemu ya chini ambapo unaweza ukasimamisha nanasi lako. Kisha utalisimamisha na kuanza kukata maganda kama unavyoona kwenye video. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele, ni muhimu sana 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 sana. Inatusaidia sana kwa channel yetu kukua, lakini vile vile kukunotify kila tunapoposti video mpya. Vile vile unaweza kutembelea kwenye pages zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Cha kuzingatia katika ukataji huu, kama utakuwa una kisu kikali, kirefu, chembamba, itakuwa ni vyema zaidi kwa sababu makato yako yatafanyika kwa urahisi, na utakapokuja kukata wakati wa kusimamisha ili kupata kukata kwa urahisi kitakuwa ni kizuri kwa sababu kitakuwa kina kina katika ukataji. Kwa hiyo utakata kama unavyoona, usikate kwa kuingia ndani sana kwa sababu utasababisha nanasi lako liwe sehemu kubwa ni limelainika. Kwa hiyo jitahidi sana ukate kwa sehemu ya ganda kwa wembamba. Na unaweza kusaidia kukuza chaneli yetu kwa kulike video hii na video zetu nyingine. Unaweza ukatembelea katika channel page yetu ili kujionea mapishi mbalimbali, lakini vile vile jinsi ya kukata na kuandaa matunda kwa njia nzuri kabisa, nyepesi na ya kuvutia. Ukishamaliza kumenya maganda yako kama tulivyofanya, unakuja kutoa hizi sehemu za ambazo tunasema kama vile kwenye vichwa vichwa vile vya nanasi. Kwa hiyo utavitoa kwa design kama unavyoona hapo bila kutengeneza vishimo shimo, lakini vile vile kwa unadhifu. Ni njia rahisi, nadhani unaweza kaona, na inakupa kwa njia ya unadhifu kabisa. Ukiangalia nanasi lako limeshakaa vizuri, limeshakuwa safi, lina muonekano vizuri. Hakikisha sehemu ile ya juu ya kishikio uliiacha ili iweze kukupa kushika bila kulishikashika likatia kinyaa. Hapana, utaacha kile sehemu cha juu ili uweze kushika vizuri na ukate kwa usafi. Kisha utasimamisha nanasi lako, nadhani unaliona lina muonekano mzuri, na kuanza kukata. Utaingiza kisu chako, ndio maana nilisema ukipata kisu chembamba kirefu itakuwa vyema zaidi, lakini kikiwa vile vile kikali itakurahisishia zaidi kabisa. Kwa hiyo utakata kuelekea sehemu ya katikati, ambapo katikati kuna ile sehemu ngumu kabisa ya nanasi. Kwa hiyo kisu chako utahakikisha ukikikata kinafika kabisa kwenye ile sehemu ya katikati. Kwa hiyo makato yako yote yanatakiwa yaje kukutania katikati, na utakata katika portion ambazo utaziona kwako ni size nzuri. Na sio sana lazima kukata katika portion kama nilizofanya mimi, unaweza kukata kwa design ambayo wewe unaona kwako itakuwa nzuri zaidi. Utachukua toothpick zako, hizi ni sticks, sio toothpick za toothpick, ka toothpick, hizi ni sticks kama tunazotumia kwenye mishikaki, ambazo ni zile sticks ndefu za mbao, na kisha utaanza kuzichomeka katika kila makato ambayo umeyafanya. Style hii ya kukata vile vile ni nzuri sana kwa wale watu ambao wanafanya biashara za matunda. Kuna watu ambao wanafanya biashara za matunda hawakati katika zile part, yani hawakati katika portion ndogo ndogo na kuweka katika makontena ya kusevia, huwa wanasave moja kwa moja likiwa hivi hivi. Kwa hiyo njia hii na yenyewe ni nzuri sana, ni nadhifu na ni nyepesi kwa mkataji ambaye anakata matunda mengi. Kwa hiyo utachukua nanasi lako, hivi viportion ambavyo tayari umeshaviweka hizo sticks, na kisha utasimamisha na kukata ile sehemu ya katikati, ambayo sehemu hii ya katikati nadhani mnajua yote ni huwaga ni sehemu ile ngumu. Kwa hiyo kwa kuupa urahisi mlaji, unaweza ukaikata sehemu hiyo ili kusababisha sehemu ambayo imebakia ulaji ni nzuri kabisa na inaweza ikalika kwa urahisi hata kwa watoto bila kuacha uchafu uchafu.
Nadhani unaweza kaona imekaa vizuri. Na kama bado haujaangalia video zetu nyingine za jinsi ya kuandaa nanasi kwa njia rahisi lakini kwa namna ya muonekano mzuri, unaweza ukaangalia video hii ambayo inapita mbele yako. Ni aina nyingine ya uandaaji wa nanasi kwa njia simple kabisa ambazo sio zile ambazo tumezizoea. Unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa chini wa kushoto. Nadhani unaweza ukaona kuna kamkono kana kuelekeza. Unaweza ukabonyeza tu video hiyo na ukaangalia mwanzo mpaka mwisho.